Kwa sasa hivi hapa tunaongea timu yenye kivutio.
Aha, Tanzania.
Yaani hata ikicheza Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika pia. Kwa sababu kuna National ya kwanza timu zenye mvuto hizo, National ya pili Mamelodi, ya tatu Express, ya nne Simba, ndio timu zenye mvuto Afrika nzima. Sasa hata kwa ubisha.
Hali hiyo. Kwa hiyo hapo Mbeya City angekuja kivyo vyote vile lazima angekuja.
Sio Mbeya City. Yaani sio Mbeya City, lete timu yoyote hapa Afrika sasa hivi. Sio Mbeya City, libebe timu lolote kutoka lilipo lilete hapa.
Nilishushia wapi za Benjamin Mkapa au
Popote lete afu uone. Kwani nyinyi si waandishi hapo wanasema Simba na kilima si kilima kirefu, si ndio nyinyi waandishi na wachambuzi na wale wa Mbeya wengine ambao hawana kazi za kufanya. Si ndio kwa wanasema eti oh, Simba na mlima mrefu, sijui mlima umekaa hivi, si mlima Kilimanjaro. Katika jina la Yesu mlima umekuwa tambarare.
umeanza lini kuwa tambalale?
Apostle hapa, Apostle Mandala. Nini kimekutokea? Ndio mimi hapa. Tena kama Mwamposa vinavyopenda ushahidi. Nini kimekutokea? Apostle baada ya kufanya maombi kilima kimekuwa tambarare. Ndio sisi hapa Simba Sports Club. Full maombi.
Kuna shida gani? Kuna
Umbea, wamebakia umbea kama unavyoona. Wambea hao wamebaki midomo wazi. Simba weke hapo K4, ngoja huyu K4 nilifanya naye interview kwenye media moja tulikuwepo wote Kipenga Extra.
finali mnafika.
Huyu K4 alinihakikishia mimi sipiti na kuna kitu kakiweka hadi mbona hatoi?
Hajatoa ahadi.
Wameweka, kuna vitu wameweka ambavyo viwekeki wameweka.
Wamekimbia.
Watu wameweka vitu haviwekeki hadi kuna vitu haviwekeki kwa mwanaume huwezi kuweka na ameweka. Matokeo Simba imepita amekimbia, ndio vile unavyoona pita uchochoroni. Kuna vitu havisemekeki huwezi kukisema.
Hawajaamini.
Kwenye media huwezi kukisema. Nakwambiaje, mashabiki wa Yanga waliweka ahadi, hivyo vitu huwezi kuvitangaza kwenye media, ukitaje huwezi kutaja.
Ni aibu.
Aibu. Oh, ukipita Simba kuna kitu nimeweka hiki, haya kiko wapi? Tunakuja tunadai wanakimbia. Usiwekee dhamana Simba.
Hawatanisha. Utakwisha.
Yaani ukiwekea dhamana Simba utadhalilika. Tena hasa ukiwa mtoto wa kiume utakiwi kuiwekea dhamana Simba.